Huruma juu yako. Ni mtu ambaye ukilia, yani yeye nahisi anacheka, na ukicheka nahisi yeye anauma. Ulishawahi kuona imefikia hatua una mpenzi au una mtu ambaye yeye yuko tayari kutangaze vibaya, kunene vibaya, anzishe vita juu yako, na wakati ni mtu ambaye ni mpenzi? Maisha hapa duniani usipokuwa makini, unaweza ubebe hata dude fulani ambalo linaweza likuchanganye na likuumize, lakini kumbe ni mtu ambaye ulimpa nafasi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni aliyeumizwa kihisia. Ukishaona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye alishawahi kuumizwa, alishawahi kuachwa, alishawahi kutendwa, alishawahi kupitia matatizo ya kimapenzi na wewe ukawa naye, ina maana atakuwa anafanya mambo kama vile anamlipiza yule, lakini kumbe anaathiri wewe. Unaweza usijue, useme mbona mpenzi wangu amebadilika, mbona yuko hivi, mbona anaendeshwa hivi, mbona anakuwa hivi.